أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutuna illa wa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, tunaingia moja kwa moja katika mada tumeandaa leo. Mada ni hii, adhabh liljinni muharrama, kuchinjia majini ni haram, kuyachinjia majini ni haramun. Ittafaq al-ulama ala anna dhabh liljinni muharram bal huwa shirk li'annahu dhabh lighairi llahi fala yajuz limuslim an ya'kula minhu fadlan. Anasema kwamba wanavyoni wote wamekubaliana kwamba kuchinjia majini ni haramu, tena ni shirki, kuchinja kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kwa Muislamu kufanya hayo, kumchinjia jini haram, haram. Allah ndo anachinjwa peke yake, kama Allah akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainakal kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Hakika mwenye kubugudhi wewe huyo katika na kheri zote, emekatikiwa na kheri zote. Sasa hapa Allah akatuambia tusali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake, mambo yote tuyafanye kwa ajili yake. Unaona? Sasa watake chinjia jini haram. Ndio maana ikifika kula Idi kubwa tunamchinjia Allah. Usije kuchinjia jini akamwambia nichinjie, unamchinjia jini. Au unachinja kwa ajili ya kusindika nyumba yako, au unachinja kwa ajili ya uchawi, kufanya uchawi wengine wa kuroa maji, au uchawi unachinja kwa ajili ya kufanya uchawi wa kuroga mipira, au biashara, maka unachinja kwa ajili ya kurogea biashara yako upate wateja nini, maka unaro maka masikio unataka sio kafara tena, sadaka. Leta mbuzi ya sadaka ndio ile kafara. Sasa tujiepushe kuchinja kinyume cha Allah, haramun. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba naha Rasul sallallahu an akli ma dhabaha li ghairi llah, anasema kwamba mtume amekataza kula an akli ma dhabaha lil jinni, anasema kwamba ni haramu kula ile nyama ambayo imechinjwa kwa ajili ya jini. Maana yake kwanza kuchinja kinyume cha Allah ni haramu, ni shirki, na kila ile nyama yake kuila ni haramu. Ukichinja kama hii huu mnyama umechinja sio kwa ajili ya Allah, umechinja kwa ajili ya Bonane au Noeli, Pasaka au biashara au kuroa maji au nini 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 mipira nini, hiyo ni shirki.
Usili, usili ndugu yangu, usili ni haramu. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akli ma dhabaha liljinni, anasema kwamba maanake ni haramu kula kile kilichochinjwa kwa ajili kilichochinjwa kwa ajili ya jini ni haramu. Madhubiha liljini, madhubiha liljini, kile kilichochinjwa kwa ajili ya jini ni haramu kukila. Mtume kakataza. Alafu hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ambayo imepokea na Sahihi Muslim min hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahi man dhabaha li ghairi llahi, amelaniwa ule atakayechinja kinyume cha Allah. Allah kamlani ule atakayechinja kwa ajili kinyume cha Allah, kachinja kwa ajili ya jini, kachinja kwa ajili ya Bonane, Pasaka, Noel, kachinja kwa ajili ya mipira yake nini, wamroge mipira, wamroge biashara yake apate wateja, kuingia maji, au anaroga nyumba yake, shamba lake nini, anachinja kwa ajili ya hivyo. Hiyo ni shirki. Kula nyama yake hiyo ni shirki, kula nyama yake ni shirki, na kuchinja kinyume hivi ni haramu, ni shirki, na unalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atuepushe na laana, atuepushe laana. Sasa kama unataka ujiepushe na laana, uepuke laana, acha kuchinja kinyume cha Allah, chinja kwa ajili ya Allah. Idi inakuja, laidi kubwa, idi laidi ya kuchinja, tuchinje kwa ajili yake. Na kama utachinja nyumbani kwa ajili kula nyumbani, mimi nachinja ni kula tu chakula cha nyumbani, hakuna tatizo. Unakula nyumbani kwa ajili ya hakika, kufanya mtoto wako hakika ni sawa, au unachinja tu nyumbani mle kanyama na kambuzi kako unachinja kwa wale watoto nyumbani wafurahi kinyama, si haramu, si makosa. Lakini kuchinja kwa ajili uroge mipira, unachinja kwa ajili ya uroge biashara yako au nyumba yako, wazinike nyumba au fanye nini, hiyo inakuwa ni au kilalo kinabomoka bomoka. Sasa tunamchinjia ujini, labda kilalo kinabomoka ni jini yuko hapa, mtu anachinja kwa ajili ya kilalo fulani kinabomoka bomoka au jini hapa, tumnyenyekee kwa kumchinjia, anachinja na anatupa ule mnyama pale, eti ule jini yale. Hiyo ni shirki. Kuchinja kwa ajili ya vilalo ni shirki. Vinabomoka, unachinja kwa ajili ya vilalo, unanyenyekea ule jini wa kilalo kile iko pale, anabomoa bomoa kilalo, unafanya hiyo ni shirki kubwa sana, na utaingia motoni milele. Allah tuepushe na kuchinja kinyume cha Allah. Jamaa, tujiepushe kina mama, tuache kuchinjia majini. Usisikie mtu akwambia leta mbuzi ya sadaka, anakwambia mtu hakuna ruqya, haiombi mbuzi, hakuna ruqya. Ukisikia mtu ruqya akomba mbuzi, ni mshirikina. Ruqya haiombi mbuzi, ruqya haiombi ubani wala udi, ruqya haiombi mifuke, ruqya haiombi machanjo. Ruqya, ukiona mtu anakuomba hivyo ni mshirikina huyo. Huyo ni mshirikina. Ruqya ni kusoma tu ruqya, maji ya dua basi. Haiombi kuvaa, haiombi ni uvae hichi, uzike hichi, hakuna hiyo sio ruqya. Sasa tuache kuchinjia majini, tuache kuchinja kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hautachinjia jini, usili kuchinjia vingine. Usili kuchinjia vingine. Mchinje Allah peke yake tu, kama nimesema, chinja siku ya Eid, chinja kwa ajili ya hakika, chinja nyumbani mle, basi. Basi ni hayo tu, tumekumbushana tu kwa kiufupi. Mada yetu ndio ndogo ambayo tumezungumza, inshallah Allah tujalie katika tumezungumza hapa. Aya teka taifa wetu atekeleze na atuwafikishe wengine inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.